Yuko. Ahlan wa sahlan wa rahmatullah. Taqabbal Allah, taqabbal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, tukiwa katika kikao chetu hiki cha darsa letu la kitabu cha Muqaddimatul Hadramia, tukiwa katika mlango katika milango ya fiqhul ibadati ambao ni mlango wa mwisho katika kitabu hiki, Babul Hajji wal Umra. Pia tumeeleza mingi sana kutokamana na mlango huu wa haji na umra, fardhi zake, fardhi za haji, arkanul hajj, tukazieleza wajibatul hajj na tukazieleza sunanul hajj, sunna zake, na tukaendelea mpaka tukafika katika muharramatul ihram, yale ambao yaloharamishwa kwa mtu ambaye ametia nia ya haji. Na jana, nikusudia Jumamosi iliyopita, tulimaliza masala ya muharramatul ihram, ya yule ambaye ametia nia ya haji, kuna mambo saba ambao kwake yeye alikuwa ni nini? Ni haramu kuyafanya. La mwisho katika yale mambo ambayo yalikuwa ni haramu kuyafanya ni kukata miti ya haram ya nini? Ya Maka. Nafikiri kama makumbuka, kuvaa mavazi ya mzunguko, kufinika kichwa, kuua wanyama wale ambao ni wahshi, wanyama wa pori, akiwa yeye amekuwa ametia nia ya nini? Ya ihram, kujitia manukato hafai, kufanya tendo la ndoa. Tukaeleza yale yote ambao ni muharramatu al-ihram. Leo tupo katika faslu ya mawani. Mawani ni zile hawabis, viziwizi vitakao kuziwia wewe kuweza kukamilisha ibada ya nini? Ya haji. Kwa mfano, wewe umetia nia ya haji na umeshahirimia, lakini ukashindwa kuitekeleza ile haji kwa sababu kuna kitu kimeingia kati yako pale kikakuzuilia. Kwa mfano, ushavaa ihram, ushatia nia ya haji, lakini kumeanguka mvua, barabara zote zinkatika, hauna njia ya kuingia tena kule Maka kuweza kufanya nini, na hakuna bahari na hakuna ndege, utafanyaje wewe na wewe ushatia nia ya ihram? Sasa ile ndio inaitwa mani, kiziwizi kimekuziwia. Kama mfano wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam alivotia nia ya kufanya umra na tayari akawa ashafanya ihram, Makureishi wakaja wakafanyaje? Wakamziwia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya mkataba na wao, kisha Mtume asiingie Maka. Ile ndo mani. Sasa wakati ule kwa hakuna njia, Mtume paka afanyeje? Arudi, wakati ashafanya ihram ya umra. Sasa ile ndo mawani. Wakati wewe ushatia nia, lakini kikatokezea kitu kikakuziwia kufanya ibada kama hii. Katika miongoni mwa mawani, mfano umetia nia wewe, mara ukaenda kule pressure zinkupanda, sukari zinkupanda, huko ICU, hukupata kufanya tawafu, hukupata kufanya nini, hukupata kufanya chochote, yani hukufikishwa kwa lolote, wewe umefika huna akili. Ile ndio mawani zile zimetokezea. Tumefahamiana, kuna vitu ambao vimekuziwia na ambao takriban ziko sita katika sharhi ya wanazuoni walivyozieleza, ama kwa ufupi ziko vitano. Katika miongoni mwa mawani ni hili tunalolisoma kwanza. Yaqulu almuallifu rahimahullah, yajuzu lilabawaini man'u alwaladi ghairi almakiyyi min alihram, yafaa kwa mababa wawili ambaye ni wazazi wawili, baba na mama, au mmoja wao, wakiwa hawako wawili, ni mmoja wao, ni baba peke yake au ni mama peke yake, wao hao wazazi yafaa kwao man'ul waladi, kumziwia mtoto, ghairi almakiyi, asiyekuwa mtoto wa wapi? Wa Maka, min al-ihrami, kufanya nini? Kufanya kuhirimia, aweza akamziwia. Na tukizungumza mtoto hapa asieleweke kama ule mtoto wangu pale Yasir au kama yule pale, la, mimi pia ni mtoto kwa babangu, bado nitaitwa nani? Mtoto. Sheikh Zain na umri ulio nao, lakini wazazi wako wakiwa wako hai bado kisharia unaitwa nani wewe? Mtoto. Kwa hivyo tusipeleke tukisema kumetajwa mtoto tukampeleka kwa ule mtoto mdogo aliyoko KG1 na aliyoko class 3. Tuelewane vizuri. Kwa hiyo yafaa kwa mababa na mama man'ul waladi, kumziwia mtoto ghairi almakiyi, ambaye si mkaazi wa pale wapi? Maka, min al-ihrami, kutia nia ya haji. Haji gani lakini? Bitatawu'i hajjin, kwa haji ya tatawwu, au umratin, au umra ya tatawwu, ya kujitolea sunna, kwamba huyu mtoto ashafanya haji ya kwanza, ashafanya umra ya kwanza, hii anayofanya sasa ya nini? Ya pili itakuwa nini kwake? Ni sunna. Wazazi wana uwezo kukuziwia kufanya ibada ya sunna, wata haji na nyingine yoyote, hata jihad. Mzazi aweza kukataza kufanya ibada ya sunna, na bal hata ukiwa uko ndani ya ibada ya sunna, mfano swala, waswali swala ya nini? Ya sunna, mzazi wako akuita Ghazali, vunda swala, nenda kamwitikie nani? Kwa sababu ile swala ni sunna, lakini kumtii mzazi ni nini? Ni faradhi. Wakati jihadi imesimama, jihadi inaweza kuwa ni faradhi na jihadi pia inaweza kuwa nini? Ni sunna. Jihadi inakuwa ni faradhi wakati ikiwa hakuna njia nyingine, hakuna askari wa kutosha, imeainika kwako wewe uende katika vita kama vile, basi pale itakuwa ni faradhi. Pale haulazimiki kuwatii wazazi kwa sababu jihadi kwako ni nini? Ni faradhi. Ama lau tumeshambuliwa katika mji wetu, maadui wamekuja kama vile walivyotoka Maka kwenda kuishambulia nini? Madina wakati wa vita vya Uhud. Sisi tukakuwa na khatu difai, tukakaa katika wanahitaji kwa lugha ya kueleweka, tuka katika khatu difai, yani tukawa tunajilinda, tunajitetea kwamba hili jeshi linakuja kufanyaje? Kutuvamia. Pale jihadi inakuwa ni faradhi, self defense kwa kila mtu pale inakuwa ni faradhi. Sasa pale mzazi wako kwambia usende katika jihadi, jihadi ni faradhi, kwa hiyo pale waweza ukatanguliza jihadi. Lakini jihadi inapokuwa ni sunna, jeshi liko, watu wametosheleza, kikosi cha kisawasawa kimeandaliwa, na wewe ukienda si faradhi kwako, ni nini? Ni sunna. Wakati ule ni bora wewe ni utekeleze faradhi ya kuwatii nani? Wazazi wako. Na ndio hivi alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati masahaba wanagura katika hijra, wakati wa nini? Wa hijra. Baada ya fathi Makka, hijra ikaisha ufaradhi wake. Hija si hija la hijra, tuzungumza hijra. Hijra ilikuwa ni faradhi wakati wa Mtume alipotoka, ilikuwa ni faradhi wale maswahaba wote walioko pale Maka na wao watoke wamfuate Mtume wapi? Madina. Ilikuwa hijra ni faradhi kwa mwaka wa kwanza, kwa mwaka wa pili, kwa mwaka wa tatu, mpaka mwaka wa 8 Mtume alipokuja kuiftahi nini? Maka. Maka ilipokuwa imeftahiwa, hijra haikuwa tena ni faradhi, hijra ikawa nini? Ni sunna. Sahaba mmoja baada ya fathi Maka akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ameislimu, akamwambia ya Rasulullah, mimi nataka nigure pamoja na wewe Lakini mimi nina wazazi wangu wawili, nifanyeje ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hakuna kugura, rudi uende waketi na nani? Kwa sababu wakati ule tayari hijra ilikuwa ni nini? Ni sunna, na kuwatii wazazi na kuwatekelezea haki zao ni nini? Ni faradhi. Na kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati wazazi, bwana alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataka kwenda kwenye jihadi, anamtaka ruhusa Mtume sallam kujiunga katika jihadi, na akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza yule sahaba, alaka walidan ahayyun walidaka, je, wazazi wako wawili wako hai? Ule bwana akasema nini? Naam. Mtume akamwambia fafihima fajahid, katika hao wazazi wawili nenda ukarudi upigane jihadi yako ni nani? Ni hao wazazi wawili, kwa sababu jihadi kwake yeye ilikuwa wakati ule ni nini? Ni sunna. Nafikiri tuko pamoja. Likisimama jambo la Mwenyezi Mungu na likisimama jambo la mwanadamu, jambo la Mwenyezi Mungu likiwa ni sunna na jambo la mzazi ni faradhi, kwa hivyo hutangulizwa mzazi kuliko jambo la nani? La Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja? Ambalo ni jambo la sunna. Na likisimama jambo la faradhi la Mungu na likisimama jambo la pili ni faradhi kuwatii wazazi, hutangulizwa la faradhi la Mungu likaatwa faradhi la kuwatii nani? Wazazi. Nafikiri tuko pamoja. Wayajuzu lilabawain, yafaa kwa wazazi wawili, man'ul waladi, kumziwia mtoto ghairi almakii, asiokuwa mtoto wa wapi? Wa Maka. Nimerudi nikisema tusifikirie mtoto huyu ni mtoto huyu, ni watoto sisi watu wazima tulio na wazazi wetu ambao tuwasimamia. Ghairi almakii min alihram, aweza kumziwia kutia nia ya haji. Lakini haji gani? Bitatawuin, haji ya sunna, hajin au umra, kumziwia kutia nia ya haji ya sunna au umra. Duna alfardhi, isipokuwa nini? Faradhi. Nafikiri tuko pamoja mpaka hapo. Mzazi hawezi kumziwia mwanawe kwenda kufanya haji ya nini? Ya faradhi. Walizauji, sasa mtu wa pili katika mani ya pili inaweza kumziwilia mtu asiende kufanya haji ni mume. Man'u zawjati, ana uwezo wa kumziwia mkewe min alfardhi wal masnuni, kumziwia kufanya haji ya faradhi na ya sunna. Angalia daraja aliyopewa mume katika sharia. Una uwezo wa kumziwia mkeo kwenda kufanya haji ya sunna na pia vile vile ya nini? Ya faradhi. Ulama wanasema kwa nini ya sunna yaeleweka? Kwa sababu kumtii mume ni nini? Ni faradhi. Mke kumtii mume ni faradhi. Na haji ni nini hiyo? Ni haji ya sunna. Kwa hivyo hapo hakuna mushkila, tatangulizwa faradhi ambao ni kumtii mume. Lakini hii ya faradhi inakuwa vipi kwamba mke mume awe na uwezo wa kumziwia mkewe kwenda kutekeleza haji ya faradhi? Ulama wanasema faradhi ya mume ni ala alfawr, faradhi ya mume ya mke kumtii mume ni ala alfawr, yani kwa haraka. Mume anapotaka, hata kama mke uko kwenye tanuri, aate, apue, azime gesi, aende amfuatie nani? Amtekeleze mume haja yake. Imekuja hivyo kisheria, ni ala alfawr. Lakini haji ni ibada ambao kisheria iko ala tarahi, imejengewa kwa kuchelewa. Ina kama kupata mwaka huu waweza kufanya mwakani, kama kupata mwakani waweza kufanya mwakani tena. Sasa kwa kuwa hizi faradhi mbili zimegongana kinamna hii, haji ni ala tarahi, kwa kuchelewa, waweza ukaifanya popote unapokundukiwa, na taa ya mume imejengewa kwa ala alfauri, kwa haraka. Kwa hivyo mume ana nguvu kumziwia mkewe kwenda kufanya nini? Kufanya ibada ya haji ya faradhi. Tayib. Walizauji, mtu wa pili ni mume. Man'u zawjati, kumziwia mke, min alfardhi wal masnuni, kwenda kufanya haji ya faradhi na nini? Na ya sunna. Tayib. Walisayidi, mtu wa tatu, bwana.
Man'u raqiqihi, ana uwezo wa kumziwia nani? Mtumwa wake. Bwana ana uwezo kumziwia mtume wake kwenda kuhirimia ibada ya haji. Min dhalika, kutokamana na hiyo ihram, ana uwezo kumziwia fardhan au sunna, kumziwia kwenda kufanya haji ya faradhi ama haji ya nini? Ya sunna. Sasa hao watu watatu tuliowataja, wa kwanza ni nani? Mtoto, kukatazwa na nani? Na mzazi wake. Wa pili ni nani? Mke, kukatazwa na nani? Na mumewe. Watatu ni nani? Mtumwa, kukatazwa na nani? Na bwana yake. Hao watu watatu tuliowazungumza, fa in ahramu, wakiwa wamehirimia, bighairi idhnihim, pasina idhni ya hao watu watatu waliokuwa kila mmoja mtake ruksa, basi tahallalu, hawatafanya haji, watafanya tahallul. Hawataifanya ile haji wala hawataifanya umra, watafanya tahallul. Tahallul ni nini? Wakiwa wamefanya hii bila idhni, wamekatazwa, basi tahalluli ni kuchinja mbuzi, ni kuchinja mbuzi yule anayefaa kuchinjwa katika udhiya, na atanyoa. Na atafanyaje? Atanyoa. Basi washafanya tahallul, kwa sababu ukishakutia ile nia ya haji au ya umra, tayari wewe kuna mambo ushafanyaje? Ushajiharamishia. Tulizungumza masala tahalluli kule. Sasa yale mambo unapojiharamishia kuyafanya, kama kujitia manukato, kama kulala na mumeo au mtu kulala na mkewe, au kuvaa nguo ya nini ya mzunguko, yale yanakuwa ni haramu kwako. Hayawezi kuhalalika yale kufaa ufanye yale yaliyokuwa ni haramu mpaka ujihalalishe. Sasa ukiwa ushatia nia na hukupata kwenda kufanya zile nguzo uliyokuwa unaenda kuzifanye, basi utafanya tahalluli, utajihalalisha na yale ambayo kwamba yalikuwa ni haramu kwa ile nia. Na kujihalalisha ni kuchinja na kufanyaje na kunyoa kwa hawa watu ambao wana mawani. Watafanya tahallul hum, wao hawa watu watatu tuliowataja, walmuhsaru, na yule mtu wa nne ni mtu ambaye ni muhsaru. Mtu ambaye ni nani? Ni muhsaru. Muhsaru nani? Ni yule aliyokuwa na mania au habis, kitu chochote kilomziwilia asiweze kwenda kufanya ibada nini ya haji, kama vile alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anakwenda kufanya ile umra, wale Makureshi wakafanyaje? Wakamziwia Mtume pale, alikuwa ni muhsar, ameziwiliwa. Kama mfano ukawa uenda haji, baadaye ukajua kwamba barabara ninayoitumia kuna vita, na barabara nyingine kuna vita, na baharini bahari nkali, pepo nkali, sina njia nyingine mimi ya kufika. Ushakuwa nani wewe? Ushakuwa muhsar, umeziwilika sasa. Ushakuwa nani? Ushakuwa muhsar. Sasa almuhsar anil haji wal umra atafanya tahalluli kwa hayo ambayo tumeyaeleza, bidhabhi, kwa kuchinja, ma yujzi'u fil udhiya, kile kinachotosheleza katika nini? Katika udhiya ambao ni mbuzi. Thumma alhalqi, kisha atafanyaje? Atanyoa. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanyiwa ihsar, akaziwiliwa kuingia kwenda kufanya umra na Makureishi wakati wa Hudaybiyah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba washapanda mori. Mmoja ni Saidina Ali bin Abi Talib, alipoambiwa andika hii mkataba huu, Saidina Ali akaandika Muhammadun Rasulullah. Yule Amru aliyokuweko pale Suhail ibn Amr akamwambia a, sisi futa hii Rasulullah, kwa sababu sisi hatukubali huyu ni nani? Rasulullah. Saidina Ali akawa mkali, mbona mtudhalilisha namna hii? Saidina Ali akakataa kufanyaje? Mtume akamwambia futa. Saidina Ali akaona siwezi, jina la Mtume limeandikwa, mimi mfanyeje? Lifute. Saa nyingine kuna imtithalu al-amri khairun min suluki al-adab, lakini saa nyingine suluku al-adab khairun min imtithali al-amri. Kwa hoja hii ya Saidina Ali akaona afadhali mfuate adabu kuliko Saidina Ali akawa amekataa kufuta.
Mtume sallam akawaambia wale walioko pale, nionyesheni Muhammadu Rasulullah imeandikwa wapi? Kwa sababu Mtume sallam alikuwa hajui kusoma wala kuandika, akaonyeshwa ni hapa hapa. Mtume akafuta yeye mwenyewe, akamwambia Saidina Ali, haendelea kuandika. Ndio akaandikwa ile mikataba iliyokuwa imewekwa pale. Sasa ile mikataba ilikuwa ni mizito kwa nani? Kwa Waislamu. Saidina Umar bin Khattab amekuwa mkali, itakuwaje sisi tukubali madhila haya? Ni madhila. Masahaba akawa wamekuwa na dhiki sana wakati ule, Mtume amekubali vipi yani tabu kama hizi? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ashaona hawa watashindwa kutekeleza, pamoja na kwamba ametufinyilia sisi, lakini wao ndo watafanyaje? Watashindwa kutekeleza. Mtume ashaji mtume yule. Masahaba wamekuwa wakali. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia masahaba, haya tufanyani tahalluli, tuchinjeni. Wakachinja. Kunyoa, kwenye kunyoa Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba, nyoeni ili tufanye nini? Tahalluli. Masahaba kwa zile dhiki walionazo wakawa wanakataa kufanyaje? Kunyoa, mpaka Mtume akafika kwenye kukasirika kwamba hawa mbona hawataki, kwamba yani inakuwaje tukubali idhilali sisi tufanye tahalluli namna hii. Mtume akaingia nyumbani kwake huko na huzuni na hasira yani. Akaingia katika sehemu yake akamkutana na mke wake Ummu Salama. Ummu Salama akamwambia, wewe usiwakarapie katika kunyoa. Wewe toka wewe ukafanyaje? Ukanyoe wewe. Ukinyoa wewe masahaba wote kuona wewe umenyoa na wao watafanyaje? Watanyoa. Akachukua hikma ya kuwafanya masahaba wote wanyoe kwa rahisi kupitia ushauri uliotoka kwa nani? Kwa Ummu Salama. Na wakati masahaba wanasema, Mtume akatoka katikati akawa hunyoa mwenyewe, akawa hunyoa. Masahaba na habari, Mtume atuambia tunyoe, sisi tumekataa, na yeye mwenyewe afanyaje? Hunyoa. Kila mmoja alitia kichwa chake mai, wote wakanyoa. Ndio hii wakati unafanya tahalluli ni uchinje na kufanyaje na kunyoa, wale muhsar na wale waliokuwa na zile mawane. Ma'aktirani niyati tahalluli, wakati unanyoa na unachinja uweke na nia. Ma'aktirani, pamoja na kukutanisha niyati tahalluli bihima, nia ya tahalluli kwa hayo mambo mangapi? Mawili. Mambo mawili ni yapi? Ni yapi? Kuchinja na kunyoa. Ndio mambo mawili ya tahalluli, wale ambao wamefanya ihsar na wale ambao wamekuwa na mawana. Waman ajaza ani dhabhi, na mwenye kushindwa na kuchinja, basi at'ama biqimati shat, atalisha kwa kima cha nani? Cha mbuzi. Hawa muhsari tumesema wako wangapi? Wako sita, na sisi tumewataja wangapi? Wanne, wale wenye mawane. Wa kwanza ni baba, mtoto, wa pili ni mke, wa tatu ni nani? Mtumwa, wa nne ni muhsar, wa tano ni nani? Wa tano ni addain, addaini, deni, ule anayedaiwa. Anayedaiwa akiwa ametia azma ya kwenda haji, ule mwenye deni aweza kufanyaje? Aweza kumziwia. Aweza kufanyaje? Kumziwia asende haji. Ana haki hiyo, na hafai kusafiri safari ya mbali ama kwenda kufanya ibada kama hii ya haji mpaka amuombe ruhusa yule mwenye nini anayemdai, amtake ruhusa, amtake idhni. Akikuruhusu nenda, ikiwa hujaruhusiwa na mwenye madeni, basi keti ufanyeje? Ulipe deni lake. Huyo ndo mtu wa tano. Mtu wa sita ambaye hawezi kufanya haji akizuiliwa ni almuhsir. Au muhsir amegawanya mara mbili, tulisema ni watano ama sita, wamegawanya mara mbili muhsir. Kuna almuhsir alafu kuna almuhsirul khas, yule aliyofanyiwa ihsar ambaye ihsar yenyewe ni khas. Hawa wote wakitaka kujihalalisha kutokamana na nia waliotia, basi watachinja na watanyoa pamoja na nia ya kujihalalisha kwa hayo mambo mawili, kwa hayo mambo mawili. Waman ajaza ani dhabhi, na yule atakayeshindwa na kuchinja, at'ama biqimati shat, atalisha chakula kwa kima cha nani? Cha mbuzi. Utaangalia mbuzi ni bei gani, ni 15,000 ama ni 20,000, basi utalisha kwa kima cha mbuzi. Mbuzi na kondoo ni sawa. Haya. Katika nini akitajwa mbuzi, kondoo yuko ndani. Fa in ajaza, akishindwa na kulisha kima cha mbuzi, basi swama biadadil amdad, atafunga kwa kiasi cha nini? Cha vibaba ya kile kiasi cha kima cha mbuzi. Tuseme tumesema ni 15,000 na mchele kilo ni ngapi? Ni 300 au tuseme ni 500. Kwa hivyo ina maana kila nusu kilo ni 250. Kwa hivyo atapiga hesabu ajue ni vibaba vingapi, atafunga kila siku kwa kadiri ya ile kibaba. Tena kama ni mwezi mmoja au kama ni siku 10 au kama ni siku 20, itategemea na zile siku zitakazo. Waraqiq, na mtumwa, yatahallalu binniya, mtumwa atafanya tahalluli yeye kwa kutia nini? Kwa kutia nia. Ma'al halqi, pamoja na kunyoa, faqat, peke yake. Mtumwa hafanyi tahalluli kwa kuchinja, sababu tahalluli ile itakuwa imemlazimu nani? Bwana. Na bwana ndo amefanyaje? Amemkataza. Kwa hivyo yeye mtumwa, kwa vile yeye hamiliki kitu, tahalluli yake itakuwa ni nia na kunyoa. Tahalluli ya hao wengine ni kuchinja na kunyoa na nia ya kufanya tahalluli katika hayo mambo mawili. Tahalluli ya mtumwa ni kutia nia na kunyoa peke yake, binniyati ma'al halqi faqat, kwa nia pamoja na kunyoa. Wala qadhaa alaihim, wala wote hao waliopata na hizo mawani hawana wajibu wa kufanyaje, wa kulipa ile haji. Wala qadhaa alaihim, wala hawalipi. Wa man sharata at-tahallula li firaghi zadin au maradhin ay ghairu dhalika jaza. Na kuna walo eka sharti ya tahallul kwa ule mtu ambaye li firaghi zadin, mtu ambaye amemalizikiwa na nini? Na maandalizi. Maandalizi yake yamekwisha. Umeondoka hapo enda haji, umefika kule, ushafanya nia, sasa wewe umekuwa mweupe, huna kitu. Utaifanya vipi ile ibada na una siku 20 tena mbele za kubaki kule? Ukiangalia zadi yako imefanyaje, yale maandalizi yako yamefanyaje, yamekwisha. Basi kuna baadhi ya ulama wameshartiza hili pia ni katika lililofaa mtu kufanya nini? Tahallul. Asema mimi basi nimeshindwa kufanya na haji, kufanya haji. Achinje, anyoe, atie na nia ya kutaka tahallul, yeye aondoke. Au maradhin, au kwa sababu ya nini? Ya maradhi. Mtu amekuwa mgonjwa akaona mimi siwezi mambo ya tawafu, kwenda kuzunguka, sa'i, kwenda kunini, jua kali namna hii, akaona yeye ameshindwa, hali yake haimruhusu. Kuna ulama wamejawizi kwake yeye kufanya nini? Kufanya tahallul, achinje, anyoe na atie nia, ajihalalishe. Au ghairi dhalika jaza, imefaa pia kwake kwa hao kufanya nini? Tahallul. Wayatahallalu man fatahu luqufu bitawafin wa sa'yin wa halq, na atafanya tahallul yule ambaye imemfutu yeye uqufu Arafa. Mtu ambaye amepitwa na nini? Uqufu Arafa, na alikuwa ametia nia ya nini? Ya haji, pia atafanya tahallul, atachinja, Atanyoa na atatia nia ya nini? Ya tahalluli. Na ule ambaye imemfutu yeye wuquf au tawaf au sa'i au halq, makumbuka hizo ni nini zote hizo? Ni nguzo hizo, ni nguzo za yani ambao atapitwa na nguzo katika nguzo za haji, basi atafanya tahallul, kisha itamlazimu afanyeje?
Wajibat
Achinje. Itamlazimu achinje na anyoe, afanye tahalluli, kisha arudi afanyeje? Ile nguzo ailipe. Ile nguzo afanyeje? Ailipe. Lakini Arafa, mtu akishakupitwa na Arafa huwa hana haji.
haju Arafa.
Alhaju Arafa, ukipitwa na Arafa wewe huna haji. Lakini mathalan ukasahau kufanya tawafu ya nguzo, tawafu rukni, ukishtuka wewe umepanda ndege, la haula, mimi bwana sikufanya tawafu bwana. Sasa kumbe ulikuwa hujafanya tahallul, tabidi ufanye tahallul, uchinje, ufanyeje? Utina, unyoe, alafu urudi sasa, ifanyeje ile tawafu? Uilipe.
Wanadege waliza mjini waliza kupako, wanadege waliza kupako
Ha? Ha? Utabidi urudi uilipe ile.
haji nyingine
Utabidi urudi ile tawafu, wadaiwa tawafu wewe. Una tawafu bado ya kulazimu, una sa'i bado ya kulazimu ambao ulikuwa hukuifanya, au una halki kule hukunyoa bado ya kulazimu. Tumefahamiana? Lazima urudi uifanye. Ukipitwa na nguzo yoyote katika hizi nguzo za haji, utarudi utafanyaje? Utaifanya. Sawa, isipokuwa nini? Wukufu Arafa. Ikupitwa na wukufu Arafa, haji kuisha, kuna haji. Alhaju Arafa. Tayib. Wa alayhi damun, na itamlazimu mtu atinde kadami tamattu'i, kama damu ya tamattu'i. Wa yadhbahuhu fi hajjati alqada, na atachinja katika ile haji atakayokwenda kufanyaje? Kuilipa. Ile haji atakayokwenda kufanyaje? Kwenda kufanyaje? Kuilipa. Wa kullu damin, hatachinja huku, akienda kulipa kule ndio atafanyaje? Atachinja. Sawa? Ukiwa ushakuja zako huku, hatabidi pange safari nyingine urudi kule, uende ukienda haji nyingine uchinje, ndo ulipe, kisha uchinje ile damu iliyokuwa imekulazimu. Wa kullu damin wajaba, na kila damu iliyowajibu, yajibu dhabhuhu fil haram. Hizo damu zote, damu tamattu, damu ya qiran, damu ya aliokosa wajibu katika wajibatul haji, hizo damu zote za kuchinja ni uchinje wapi? Wa kullu damin wajaba, kila damu iliyokuwa ni lazima, basi yajibu dhabhuhu fil haram, lazima ichinjie kule Mina, aichinjie kule haram. Damu zote uchinjwe wapi? Kule kule. Usitume senti huko ukasema nichinjieni huko. Damu zote uchinjwe wapi? Uchinjwe kule kule. Yajibu dhabhuhu fil haram, lazima zichinjwe kule kule. Illa dama al-ihsari, isipokuwa damu ya yule aliyofanywa ihsar. Yule aliyofanywa ihsar basi atachinja pale pale alipofanywa nini? Ihsar. Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanywa ihsar kule, alichinja wapi? Alichinja pale pale alipofanywa nini? Ihsar. Wal afdalu fil haji,
sana ni
ha? Ihsar ni kule kuzuiliwa. Tumesema muhsir yule alizuiliwa kuingia Maka, kuweza kupata njia ima kwa barabara zinkatika au majambazi au kuzuiliwa kama vile alivyozuiliwa Mtume na Makureishi.
corona pale.
Ihsar, ewa. Umeingia ugonjwa hapa, umeambiwa bwana hakuna mtu kuingia haramu ya Maka. Maka imefungwa kabisa na haji yaendelea, watu waendelea haji, nyinyi mmefungwa mwezi kuingia, mmekuwa muhsir nyinyi. Sasa pale itabidi ufanyaje? Uchinje ihsar. Utachinja wapi? Pale pale ulipo, sawa. Wal afdalu fil haji, na iliyokuwa bora katika damu zote za haji zichinjwe Mina. Damu za haji zichinjwe wapi? Mina. Wa fil umrati, na damu zilizokuwa zimelazimika kwa mtu aliyofanya umra, almarwatu, zichinjwe wapi? Marwa. Fi ayi waktin shaa, Wakati wowote anaotaka uende uchinje, si lazima siku ile ile ama wakati wowote, asubuhi, jioni, saa ngapi, uchinje wakati wowote, hakuna wakati maalum wa kuchinja. Sawa sawa. Wayasrifuhu ila masakinihi, na ataigawanya ile nyama ya kuchinjwa kule haji au katika ilolazimika kuchinjwa katika umra. Wayasrifuhu ila masakinihi, ataitoa, ataigawanya kwa wale nani? Kwa wale maskini wanaoishi maeneo kama yale. Ile nyama ya haji ya gawanywa kwa maskini, kwa kuwa kule hakuna maskini wanaohitaji pengine zile nyama. Utakuta nyama zile husafirishwa kwa mandege na mameli zikapelekwa zile sehemu ambazo watu wanafanyaje, wanahitaji. Usafirishwa nyama nyingi sana, na miaka ya nyuma huku mpaka huku zishafika, sio? Ha? Miaka mingine huku pia zilifikishwa, lakini kuna nchi maalum, kina Indonesia, kina wapi, kina Pakistan, India, kufikishiwa nyama kama hizi kwa mandege na kwa mameli. Nyama zinazochinjwa katika haram au Mina, ni nyama nyingi sana yachinjwa, watu wengi sana wachinja. Wale watu mnaoona kule kama milioni 2 au milioni 3, basi kuna watu karibu milioni 1.5 wote wafanyaji wamechinja. Hizo ni mbuzi, hizo ni ngamia, hizo ni ng'ombe zimechinjwa, hazimaliziki kule kuliwa, basi ugawanywa. Tayib, nafikiri tumekomea hapo. Tuje tusome babul udhiya kesho kutwa, Jumamosi itakayokuja tuweze kumaliza, ama tuendelee? Tupata Jumamosi itakayokuja tuweze kufunga kabisa, kwa sababu ya Ashru Dhulhijja itakuwa zimetukabili, ili tukifungua baada ya Ashru Dhulhijja tuweze kuanza kitabu kipya na tuweze kupata fursa ya kuandaa kitabu. Kitabu gani tunasoma inshallah?
Umdatu Salik.
Muda. Haya, inshallah.